Mwaka 1974 Mwalimu Nyerere aliandika kitabu kinaitwa Binadamu na Maendeleo. Katika ukurasa wa 113 na 114 aliandika maneno haya: bunge lolote lililojaa watu au wabunge wenye kusema ndio ndio katika kila mawazo watakayoambiwa haliwezi kuleta maendeleo na demokrasia. Mwalimu Nyerere alikuwa anatahadharisha nchi kwamba mkipata wabunge wenye kusema ndio ndio kwenye kila neno wanaloambiwa hawawezi kuleta maendeleo. Tulikuwa na Rais Magufuli hayati. Wachina walitaka kupewa kandarasi ya kuendesha bandari ya Bagamoyo. Magufuli akasema hapana, kwa mkataba huu lazima labda aje rais mjinga kuliko mimi. Akawakatalia Wachina kuwapa bandari moja ya Bagamoyo. Wabunge wakasema ndio, hakuna rais bora kama Magufuli, uishi milele Magufuli, unaupiga mwingi Magufuli. Magufuli akafa. Ndani ya miaka mitatu akaja rais mwingine akagawa bandari zote kwa Waarabu. Wabunge waliompigia Magufuli makofi alipokataa kuwapa bandari moja wa China ndio waliompigia makofi Rais Samia aliyewapa bandari zote Waarabu. Wabunge wenye kusema ndio ndio hawawezi kuleta maendeleo. Magufuli huyo huyo alipokuwa rais alizuia mikutano ya hadhara, akasema kwamba tunataka kazi ifanyike, kwa hiyo mikutano ya hadhara isubiri. Magufuli alifanya jambo baya sana. Wabunge wakamwambia uishi milele baba, hakuna rais kama wewe, hakuna rais kama wewe. Baadaye Rais Samia akaja akaruhusu mikutano. Wabunge wale wale wakamwambia mama, upate maua yako, upate maua yako. Matokeo ya kuwa na wabunge ambao hawawezi wakamkatalia rais wamesababisha leo Rais Samia ameuza Ngorongoro na wanasema ndio. Kauza Loliondo na wanasema ndio. Kauza kiwanja cha ndege cha Kia na wanasema ndio. Ameuza bandari kawapa wa Korea, wanasema ndio. Mpaka kuendesha mabasi, eti wa Tanzania hawana uwezo wa kuendesha mabasi yale ya mwendo kasi ya Dar es Salaam. Yaani eti sisi sawa, mmesema hatuna mtaji wa kuwekeza kwenye madini mkaleta wazungu. Sawa, mmesema kwamba hatuwezi kuendesha mbuga zetu mkawapa Waarabu. Sasa mpaka basi, yaani zile za kukaa unafanya gym, unavuta, unaweka, kawapa Waarabu na wabunge wanapiga makofi. Kamanda Peoples, nenda leo Kariakoo ya Dar es Salaam, wageni wanafanya kazi ambayo ingefanywa na vijana wa Tanzania. Unakutana na Mchina kabeba yeboyebo na sindilia za mama zetu. Na wabunge wanasema ndio. Leo nenda Kariakoo, kazi za kawaida ambazo zilipaswa zifanywe na wazawa. Chadema sio kwamba tunakataa uwekezaji, hapana. Lakini tukimwona huyu kaka anauza chaja za simu tunasema sawa. Unapofikia hatua ambayo tunaona na Wachina wamebeba chaja za simu, kazi ambayo ingepaswa ifanywe na vijana wa Tanzania, tunasema hapana. Samia ameingia cha kiume, kajichanganya. Kamanda Peoples, kwa kuwa ni mwanamke kaingia cha kiume, kajichanganya. Leo angalia taifa, tunadaiwa deni kubwa kuliko kawaida.
Anakopa mchana, anakopa jioni, na hizo hela zilizokopwa hujui zinafanyia nini. Kesho watoto wetu wanakuja wanakuta bandari zote zina Mwarabu, mbuga zote zina Mwarabu, mali zote na utajiri wetu wote wamepewa wageni. Nataka niwaambie 2025 lazima tumwambie huyu mama, ulichelewa kuanika jua lilipowaka, awamu hii atautwanga mbichi. Mimi niendelee kuwasisitiza watu wa Singida, jiandikisheni mpate kadi za Chadema, kadi nzuri namna hii. Hapa tuna mawakala wa kuandikisha ili mwana Chadema au mtu ambaye unataka uwe na kadi, kadi hii ni shilingi 2500 peke yake. Kaka huyu hapa yuko in charge kwa ajili ya kusimamia zoezi la usajili hapa kwenye jimbo lenu hili. Yeye na timu yake ya kata iliyoko hapa, viongozi wa matawi walioko hapa wanaandikisha, unawapa 2500 unapata kadi yako ya Chadema. Wangapi wanataka wajiandikishe wapate kadi mpya za Chadema? Asante, asante. Mheshimiwa Tundu Lissu,